Nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa na wasaa wa kuungana nami na kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, upate kuwa na maarifa kama alionayo Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mkristo yeyote ambaye haishi kwa imani ni Mkristo ambaye hampendezi Mungu, kwa sababu neno linasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na hajasema utaishi kwa imani siku ya matatizo tu, unaishi kwa imani masaa 24. Na Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kuhakikisha kwamba yanajenga imani yako kwa kukupatia maarifa sahihi yalionayo mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ili uweze kuenenda kwa imani na uwe ni mtu ambaye unampendeza na kumfurahisha Mungu kila siku. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wameendelea kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Hakika umedhihirisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi mzuri wa Kristo, kwa maana mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Nimefurahi kwamba kuna wengine wamenipigia simu na wako sehemu mbalimbali na wameshachukua hatua ya kuanza kufanya maamuzi ya kusema kwamba nitasimama na hii ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na nitawaendea na wengine kuwafundisha kile ambacho nimejifunza. Hii ni habari njema sana. Kwa hiyo kama na wewe umekuwa ukinisikiliza alafu hujachukua hatua ya kufundisha na kushirikisha wengine, fanya hivyo, lakini pia wahamasishe pia waweze kusikiliza ama kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka tu pia kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube na YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Katika Facebook kuna group inaitwa Mwanafunzi wa Kristo, ama ukiandika Mwalimu Huruma Gadi utatupata. Kwenye Twitter tunapatikana, kwenye Instagram tunapatikana, lakini pia kwenye podcast tunapatikana. Podcast inaitwa Uzima Time Podcast. Nenda kwenye Google Play Store, andika Mwalimu Huruma Gadi ama andika Uzima Time Podcast, itakuja pale, pakua, tia kwenye simu yako. Sio tu kwamba utapata vipindi vya Neema na Kweli, lakini kuna mafundisho mengine mengi ambayo ni marefu, sio ya nusu saa, ambayo utayapata mle ndani katika maeneo mbalimbali, na kuna watumishi wengine wako mle ndani wanafundisha. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema. Unasema mimi nina simu ya Apple, nitakuwaje? Kama una simu ya Apple usipate shida. Unasema na iPad usipate shida. Nenda kwenye iTunes. Kwenye iTunes pia utatukuta mle, utaweza kutusikiliza na mambo yanakuwa safi kabisa. Lengo nini? Lengo ni kukufikia wewe na mafundisho ya Neema na Kweli. Tunatumia njia zote, na nadhani muda sio mrefu tutaanza kwenda kwenye television pia, na kwa utaratibu tunaoweka ni kwamba tutasikika pia nje ya mipaka ya Tanzania, na bado tuko kwenye mjadala kuangalia kama tufanye mafundisho kwa lugha ya Kiingereza ama kwa lugha ya Kiswahili kwenye television. Kwa hiyo bado tunaangalia, lengo ni kufikia watu wengi zaidi na kupanua wigo wa kupeleka Injili, na wewe unatusaidia kwa kusikiliza na kufanya maombi yako. Kama haujaamua kujiunga bado na kuwa mmojawapo wa waombaji kwa ajili ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na kuniombea mimi mwenyewe, basi nakuomba ufanye hivyo, maanake ni vyema, tunahitaji support yako katika maombi. Tuendelee na somo letu. Tuko na somo letu linalosema neema ya kutajirika, na tumekwisha kuongea mambo mengi mazuri kabisa, na leo ni siku ya Jumapili. Kumbuka huwa tunafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa, na kwa sababu hiyo basi lakini pia siku ya Jumapili tumeiweka ni siku ya kuchukua hatua na kufanya nini? Kufanyia kazi kile ambacho tumekisikia. Sasa kumbuka tuliona katika Wakorinto wa pili 8:9 neno linasema kwamba Yesu Kristo alikuwa maskini. Anasema mnafahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba pamoja na kwamba alikuwa tajiri akawa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Na tukaona kwenye Wagalatia 3:13 hadi 14 kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya mti, ili nini? Ili baraka ya Abrahamu ipate kuwafikiria watu wa mataifa. Nikakwambia katika safari yangu mimi ya kutoka kwenye madeni na umaskini, hatua ya kwanza kabisa niliyofanya ni kubadilisha ufahamu wangu. Niliamua kufikiri sawasawa na Mungu alivyosema kuhusu mimi. Nikasema kuanzia leo mimi ni mtu niliyebarikiwa sana na ni mtu ambaye ni tajiri. Kwa hiyo nilianza kufikiri kama mtu ambaye ni tajiri na mtu ambaye amebarikiwa. Yes, nimekuonyesha mistari iliyopita katika kipindi kilichopita kwamba anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa kabla hatujarejea hapo, kuna sehemu nataka nikupeleke ili tuweze kuhitimisha kidogo. Tuna dakika chache siku ya leo.
Lakini ni siku ya muhimu sana kwa wale ambao wamekuwa wakinisikiliza wiki nzima. Tuende moja kwa moja kwenye Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22. Alafu tutasoma mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hiyo anasema nikisikiliza neno alafu nisilifanyie kazi najidanganya. 23 anasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Kwa hiyo anasema nikiwa msikiaji wa neno tu alafu sichukui hatua na kufanyia kazi, basi mimi nakuwa ni msikiaji msahaulifu. Lakini anasema sasa na mtu alijiangalia kwenye kioo, baada ya kutengeneza kola vizuri, akishageuka akumbuki anaonekanaje. Kwa hiyo neno linasema kwamba lazima tuwe watendaji wa neno. Sasa nataka nikupitishe, nikuonyeshe namna ya hatua za kuchukua ili tuweze kufika mahali. Kwa hiyo anasema tuwe watendaji wa neno. Sasa kumbuka Wagalatia 3, twende Wagalatia 3. Wagalatia mlango wa 3. Rafiki, nikwambie kitu kimoja, mstari ule wa 7 hadi wa 9, Wagalatia 3 7 hadi 9. Yaani nina furaha kweli kweli ya wewe kunikaribisha nyumbani kwako, ya wewe kunipa fursa mimi kuzungumza na wewe, ya mimi walau kuweza kuwa na mchango katika maisha yako. Asante sana kwa ajili ya hilo. Pia Bwana Yesu naye anakushukuru kwa kupokea neno lake. Wagalatia 3:7 hadi 9 anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo anasema hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Okay. Imani nini? Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Sasa tukaenda tukaangalia, tukaona kwenye, twende tujikumbushe kidogo kwa habari ya Abrahamu. Nataka leo tubadilishe engo kidogo, twende Mwanzo 24. Mwanzo 24 tutasoma mstari ule wa kwanza, alafu tutaruka tena mstari ule wa 34. Anasema hivi: basi Abrahamu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Abrahamu katika vitu vyote. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa amebarikiwa katika vitu vyote. Alafu tunafahamu akatuma mfanyakazi mtumwa wake aende akamtafutie mtoto wake Isaka mke. Kwa hiyo huyu mtumwa alipofika anamwelezea Labani baba mkwe mtarajiwa CV ama wasifu wa Abrahamu. Sasa sikiliza ambacho anasema huyu mfanyakazi, mstari wa 34, Mwanzo 24:34. Akasema, mimi ni mtumwa wa Abrahamu. 35. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Kwa hiyo unaweza ukaona Abrahamu alivyokuwa tajiri, alikuwa tajiri kiasi gani. Sasa Biblia inasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo kwa lengo lingine, hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Hivi ndivyo ambavyo Mungu amekwisha kufanya katika ulimwengu wa roho katika maisha yako. Kwa hiyo hii ndio picha ya maisha yako, kwamba wewe ni tajiri sana wa biashara, wa fedha pamoja na dhahabu. Sasa swali linakuja, nafanyaje kuweza kuhakikisha hii hali iliyo katika ulimwengu wa roho inadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama? Hilo ndio swali linalokuja. Namna pekee ya kuhamisha haya mambo kutoka katika ulimwengu wa roho na kuleta katika damu na nyama, kuna mambo mawili makubwa unaweza kufanya. Okay. Kumbuka Biblia inasema ni kwa imani. Imani ndio inaweza kuhamisha, imani ndio mlango unaosababisha vitu vitoke katika ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe ni tajiri sana wa biashara, wa fedha na dhahabu, lakini hivyo vitu huvihitaji rohoni, unavihitaji katika damu na nyama. Unahitaji biashara katika damu na nyama, unahitaji fedha za matumizi katika damu na nyama, unahitaji dhahabu ama utajiri ama mali katika damu na nyama. Kwa hiyo nafanyaje basi niweze kuzitoa rohoni ziweze kuja katika damu na nyama? Kwa hiyo hatua ambayo unaweza ukafanya, kuna mambo mawili makubwa unaweza ukafanya. Hatua mbili kubwa kabisa unaweza kuchukua. Hatua ya kwanza nilikueleza ilikuwa ni kukubaliana kwamba wewe sasa hivi ni mtu uliyebarikiwa na kwamba wewe ni tajiri. Na nikakwambia unakubaliana ufanyaje? Kwa kuamini alafu Kwa kukiri, kwa kusema. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo maana yake kwamba naamini kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri, alafu nakiri kwa kinywa changu kwamba mimi nini? Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri. Kumbuka Bwana Yesu alisema katika Mathayo 12:33-35, kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Anasema mtu mwema kwenye akiba njema hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina mbaya hutoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo kama ndani ya moyo wangu palipojaa picha imebadilika, sasa hivi najiona kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri na nimeamini, ina maana kuzungumza kwangu kunaashiria kitu kilichoko katika moyo wangu. Kwa hiyo kama nitasema mimi nimebarikiwa na mimi ni tajiri, maana yake nadhihirisha kwamba ndani ya moyo wangu mimi ni tajiri na mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Bwana Yesu anasema kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo ninavyotamka maana yake ni kwamba nayatoa haya mambo ndani mwangu katika ulimwengu wa roho, naanza kuyaleta katika damu na nyama. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuamini na kusema sawasawa na Mungu alivyosema kuhusu mimi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili katika hiyo, kwa sababu kumbuka imani inafanyaje kazi? Ngoja nikuonyeshe imani inavyofanya kazi. Twende nikusomee mstari mmoja. Muda unatukimbia lakini hivyo hivyo. Wakorinto wa pili, alafu utaenda ule mstari wa mlango wa 4, Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 13 anasema hivi. Anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo imani inaamini alafu inasema. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuamini kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni tajiri, alafu unakusema. Hiyo ndio hatua ya kwanza, naamini na kusema. Ndio hatua ya kwanza kabisa. Naamini kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana na mimi ni tajiri. Kwa hiyo naamini na kusema kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana na mimi ni tajiri kwa sababu Mungu amesema hivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, angalia tena kuonyesha hatua ya pili. Twende kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili, alafu tuanze mstari kama ule wa ngapi? Niangalie mstari wa 10 na ngapi? Wa 18 mpaka wa 22. Yakobo 2:18 hadi 22. Anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, na nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Anasema, okay, anasema 19, kwa wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Anasema imani lazima iwe na hatua. Imani isiyokuwa na hatua haiwezi kuzaa. Kwa hiyo anasema imani inapoambatana na hatua, ile hatua inasababisha imani itende kazi, na ile hatua inakamilisha, ina perfect, inakamilisha ile imani. Kwa hiyo manake naamini kwa moyo na kusema naamini, anasema hatua ya kwanza imani, naamini alafu nasema. Lakini kishaamini na kusema, hatua ya pili ni kuchukua hatua, ama kinachofuatia jambo la pili ni kuchukua hatua, kuhakikisha matendo yangu yanakubaliana na kile ambacho nimeamini na kusema. Sasa nikurudishe kwenye mfano wa maisha yangu binafsi. Kwa hiyo nilipokubaliana na familia yangu, tulipokubali kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana na kwamba mimi ni tajiri, swali nilojiuliza ni hili: sifa ya tajiri ni nini? Tajiri yukoje? Nikakuta kwamba tajiri ni mtoaji. Sasa anatoa kwa namna nyingi. Kuna mwingine anatoa misaada, kuna mwingine anatoa kwa maana ametoa ajira na kadhalika. Kwa hiyo nikasema sifa ya tajiri, mtu ambaye ana utele, mtu ambaye ana ziada, anatoa. Kwa hiyo nikasema okay, lazima na mimi nianze kuchukua hatua ya kutoa, kwa sababu naamini kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana na mimi ni tajiri. Na kwa kuwa sifa ya tajiri ni mtoaji, kwa kuwa mtu aliyebarikiwa ni mtoaji. Kumbuka Mungu anasema kwamba nimekuita kuwa baraka, kwamba wewe utakuwa baraka. Na baraka maana yake ni kwamba nabariki wengine. Shida ya watu wengi waliokoka wanatafuta kubarikiwa. Hujaitwa kubarikiwa, umeitwa kubariki.
Kwa sababu ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Anayekubariki wewe ni Mungu, watu wewe ndio unawabariki. Kwa hiyo nikasema hatua ya kwanza kabisa lazima nichukue hatua. Nimeamini, nimekiri kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana na mimi ni tajiri. Kitendo kilichofuatia ama sehemu ya pili iliyofuatia ni mimi kuchukua hatua inayokubaliana na hicho ambacho nimeamini na kusema. Kwa hiyo nikasema tajiri ikoje? Tajiri ni mtoaji. Kwa hiyo nakumbuka mara ya kwanza nikamwambia mke wangu tutachukua hatua na kuanza kuishi kama tajiri. Akaja dada mmoja namkumbuka mpaka kesho, anaitwa Lydia, na mume wake alikuwa anaitwa Teddy. Wamekuja, walikuwa na shida zao, ndo tulikuwa wachanga kabisa kiroho wakati huo. Tukawafundisha, tukawashirikisha. Mke wangu alikuwa tumekopa maharage dukani, tumekopa na unga. Akachukua unga akamwekea kwenye mfuko kiasi cha ile unga tuliokuwa nao, akachukua na maharage akamwekea kwenye mfuko. Alafu tulikuwa tuna shilingi 500, shilingi 500 tukachukua tukampa huyu dada nauli ya kurudi kwake. Alafu tukaangaliana na mke wangu tukatabasamu. Alafu yani tukawa tuna shauku aondoke tu tumshangilie Mungu. Alivyoondoka tukaanza kufurahi, tukasema hakika baraka ya Abrahamu inafanya kazi katika maisha yetu. Tumeweza kutoa, tumembariki huyu dada, tumempa maharage ya kwenda kula na watoto wake, tumempa unga wa kwenda kula ugali na watoto wake, tumeweza kutoa na shilingi 500. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Tukaanza kushukuru, tukaanza kufurahi. Oh haleluya, tumeweza kumtolea Mungu, tumeweza kumbariki mwingine, tuna ziada. Kwa hiyo maana yake nini? Action, matendo yetu yanadhihirisha utajiri. Uwezi ukasema tu mimi nimebarikiwa alafu umeng'ang'ania shilingi 1000 mfukoni mpaka mkono umebadilika rangi. Ama umekaa kwenye daladala umeweka shilingi 1000 kwenye mfuko wa shati umeweka na no, it doesn't work that way. Kama umeamini na kusema, then hatua zako nazo ziambatane. Kwa hiyo sasa, nataka uchukue hatua. Umenisikiliza wiki nzima, umesema oh haleluya, mimi ni mbarikiwa bwana, mimi ni tajiri. Nataka uchukue hatua ya kutoa. Unasema sina cha kutoa, si kweli. Tafuta chochote utoe. Tafuta kitu utoe. Sio lazima utoe kwangu, no. Of course ungeweza kutoa kwenye sadaka yako ya shukrani, ungeweza kupiga hatua zaidi, manake ingefanya. Ngoja kuonyesha Wagalatia, tunasomaga mstari Wagalatia 6. Hii na muda umetuishia. Wagalatia 6, Wagalatia 6:6 anasema hivi: mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kama unaweza kutoa ukasema, Mungu naamini kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana na mimi ni tajiri, natoa hii fedha kuashiria kwamba hakika mimi ni tajiri, na sapoti kazi ya Injili, na sapoti vipindi vya neema. Kwa sadaka hii naomba iingie mbinguni, kwamba sio tu kwamba nimebadilisha kufikiri kwangu, kwamba nafikiri kama mtu ambaye ni mbarikiwa na tajiri, lakini sio tu kwamba na ukiri wangu umebadilika, nasema kwamba mimi ni mbarikiwa na tajiri, lakini na hatua zangu zinaonyesha kwamba kweli mimi nimebarikiwa na mimi ni tajiri. Kwa hiyo natoa. Kwa hiyo toa hicho ambacho kwenye moyo wako utaona kwamba kinaashiria kweli wewe ni tajiri. Sasa inawezekana uwezo wako wa kutoa sasa hivi ni shilingi 500. Na inawezekana hauna keshi ya aina yoyote ya kutoa. Usikonde. Fanya hivi, tafuta kama ni mahindi ya ziada, tafuta mtu hapo kijijini ambaye ana uhitaji wa chakula, chukua kidogo mpelekee. Inawezekana mwingine hana mafuta, inawezekana hana chumvi, inawezekana hana sukari, inawezekana una nguo za ziada nyumbani kwako, wa jirani hana nguo. Tafuta kitu chochote cha kutoa leo hii. Hakikisha kwamba yani siku mbili hizi tatu haziishi bila wewe kuchukua hatua ya kutoa. Usiwe msikiaji tu wa neno, una kitu cha kutoa. Inawezekana wewe una jembe la ziada, mwenzio hana jembe, chukua hilo jembe mpatie, mwambie ndugu, ngoja nikubariki, Mungu amenibariki na majembe matano, majembe ninayotumia sasa hivi ni matatu, chukua jembe moja hili. Lazima una kitu cha kutoa, lazima una kitu cha kutoa. Kwa hiyo chukua hatua, usiwe msikiaji tu. No, no, no. Chukua hatua kama umeamini. Imani inaamini alafu inasema, lakini pia inachukua na hatua. Ukichukua hatua inasababisha imani yako itende kazi na imani yako iweze kukamilishwa. Kwa hiyo leo hii chukua hatua. Either unatoa kwa ajili ya vipindi vya neema, ama unatoa kitu kwa ajili ya kusaidia jirani yako ama ndugu jamaa na marafiki katika hali ya kufanyia kazi neno. Chukua hiyo hatua leo hii. Chukua hiyo hatua leo. Na ngoja niombe kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ndugu amenisikiliza wiki nzima, ameelewa kwamba tunapiga hatua kuelekea kwenye utajiri na utele ambao umetuitia kupitia Yesu Kristo. Baba amefanya maamuzi ndani ya moyo wake, na wengine bado hawajaweza kufanya maamuzi. Naomba Roho wako awasaidie waweze kuona umuhimu wa wao kuchukua hatua. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa ajili ya hicho ambacho hiyo hatua ambayo ameamua kuitoa. Kwa yule aliyeamua kutoa, either iwe ni fedha kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli ama kwa ajili ya kumsaidia jirani, katika jina la Yesu Kristo naomba hayo matoleo yatakapotoka mikononi mwake, neema yako izidio ikae juu yake, impe utoshelevu katika maeneo yote, ili awe na riziki za kila namna kila siku, na azidi sana katika kila kazi njema, akae katika utele daima akiweza kusaidia wengine. Baba, asante kwa maana si wote wanisikia, na wale wanaohitaji mbegu naomba uwape mbegu ya kuweza kupanda, ili Baba waweze kwenda kwenye matawi. Umeita kanisa lako wawe matajiri wala wasio maskini, wawe wakopeshaji wasio watu wa kukopa, wawe juu wala wasiwe chini, wawe kichwa wala wasiwe mkia. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Asante rafiki. Sasa ngoja tumalizie kwa ajili ya wale wenye changamoto za afya. Nataka tuombe kwa ajili yako. Sikiliza hii. Twende kwenye Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38, nitasoma mstari mmoja. Anasema 10:38. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu alizunguka kila mahali akiponya watu wote, akifungua watu wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo rafiki, haijalishi una changamoto ya namna gani, haijalishi una kifungo cha namna gani, haijalishi umeteseka muda gani, leo hii kama utatambua moyoni mwako kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, kwamba hajabadilika, kwamba leo hii anataka kukuhudumia, leo hii anataka kukuhudumia, then leo ni siku yako ya kufunguka, leo ni siku yako ya kupona. Nikuulize swali hili, kama Yesu Kristo ungeweza ukaingizwa kwenye chombo, ukasafirishwa, ukapelekwa miaka 2000 iliyopita, ukawa kwenye mkutano wa Yesu Kristo, ukakutana na Yesu Kristo akakutamkia neno, je, unadhani hilo neno ambalo angetamka juu ya maisha yako lingekuponya? Kama jibu lako unasema ndio, basi nataka ujue sio mimi ninayeishi bali ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Kwa hiyo sauti hii unayosikia ni sauti ya Kristo. Kwa hiyo leo hii Yesu anataka kuzungumza na wewe na anataka azungumze na changamoto yako ili iweze kuondoka. Kwa hiyo kama uko tayari rafiki, nataka tufanye maombi kwa ajili yako. Haijalishi unaumwa nini, haijalishi wamekuambia nini, ripoti ya Mungu ndio ripoti ya mwisho. Ripoti ya Mungu ndio hospitali ya rufaa. Hizi nyingine zote ni zahanati rafiki. Haijalishi wasema ni madaktari bingwa, hakuna aliye daktari bingwa zaidi ya Yesu. Kwa hiyo weka mkono pale mahali ambapo panauma, ama shika hicho chombo unachotumia kusikilizia, ama weka mkono kwenye kifua ama kwenye kichwa chako, alafu nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninazungumza na ndugu anayenisikiliza na ninazungumza na changamoto ambayo katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kuvunjika na kuharibika kazi za Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi na kazi zako zote na kuamuru ondoka, lose that person, mwachilie, ondoka katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Natamka kazi za Ibilisi ni null and void, hazina nafasi kutenda kazi katika maisha ya huyu ndugu. Natamka uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu ambaye unanisikiliza, mifupa ya kwenye nyonga inakusumbua, katika jina la Yesu Kristo uponyaji unapita hapo sasa hivi, uponyaji unapita hapo sasa hivi. Kuna mbaba ambaye unanisikiliza, una tatizo la mkojo, mkojo unatoka wenyewe, kwenye kibofu chako kuna shida, katika jina la Yesu Kristo naamuru uponyaji unaingia hapo sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Na in fact kuna mwingine na wewe unakojoa usaha, katika jina la Yesu Kristo huo usaha unakauka sasa hivi na uzima wa Yesu Kristo unaingia ndani mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru uzima sasa hivi. Kuna mtu ambaye unasikia vichomi kwenye mbavu, vichomi vikali sana vinakubana, vichomi vikubana mpaka unachuchumaa, katika jina la Yesu Kristo sasa hivi maumivu yanaondoka, vichomi hivyo vinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ambao unanisikiliza, actually kuna wamama watatu na kuna wababa watano, umeambiwa una tatizo Kwenye nini, moyo wako. Moyo wako unajaa maji, moyo wako umepanuka, umetanuka, moyo wako umetanuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huo moyo sasa hivi Yesu Kristo anaugusa, unarudi, unakuwa kama mtoto wa miaka 16. Unaanza kufanya kazi sasa. In fact ninavyozungumza na wewe, anza kuvuta pumzi, utaona unaanza kuvuta pumzi sawa sawa. Maana yake uzima wa Yesu Kristo umeingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kama sijataja tatizo lako lolote, sasa hivi Yesu anakutembelea. Yes, Yesu anakutembelea. Huo moto, huo umeme unaosikia ni Yesu Kristo, na Roho wa Yesu Kristo anakuponya. Tuambie, jaribu kufanya kile kitu ambacho ulikuwa hauwezi kufanya. Jaribu kufanya, usiogope. Kula kitu kama ulikuwa huwezi kula. Fanya kile kitu ambacho unapofanya hivyo, maana yake imani yako unaitia katika vitendo, na maana yake kitendo chako kinafanya imani yako itende kazi na imani yako iweze kukamilishwa. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Tuandikie, tujulishe Bwana Yesu amefanya nini. Shuhuda zenu ni za muhimu, tunataka tuzisome hewani ili kunyanyua imani za watu wengine wajue hakika Yesu anafanya kazi. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.